واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صدق الله العلي العظيم.
Wasadaka Rasulullahi nabiyil karim wa nahnu dhalika minashahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Swale Mtume. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Salatu ala nabi. Kitabu kiko wapi? Sauti sasa. Sauti. Sauti. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya
Kwanza. Ni hayurda maka mlango wa kwanza. Maana ratiba kwa mwanzo. Chukua mlango wa kwanza kuna naona hipo twala ratiba na sieka.
Watu wa Magandi wasome mlango wa kwanza.
Mlango wa kwanza.
Wasome watu wa Magandi.
Alhabibi Muhammad sallallahu ala rasulillah. Furaha au si furaha? Basi tunaendelea sasa hivi, sala Mtume imeshapita, tunaendelea na mlango wa kwanza, tunaipeleka pale Magandi. Pale Magandi wanene na mlango wa kwanza.
Ni mwezi mfungo sita, karne zilizopita. Ni mwezi mfungo sita, karne zilizopita. Ulimwengu, ulimwengu ulijaa, ulimwengu ulijaa, Mtume mwenye Isa. Sallu ala rasulillah.
Allahumma subhanahu Bismillahirrahmanirrahim. Aljannatu wa naimuha sa'dun lima yusalli wa yusallimu barik alayhi. Bismillahirrahmanirrahim. Abtadi'ul imla bismi dhatil aliyya mustadiran faidhal barakati ala ma'anna lahu wa Allah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wa uthanni bihamdi mawaridu husaigatun haniya muntatti'an min shukril jamil mataya.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wa usalli wa usallimu ala nuril mawsufi bitaqaddumi wal awwaliya المنتقل في العرار القريمة والجبال.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
وأستميع الله تعالى رضوان يخص العترة الطاهرة النبوية وينصحبة والاتباع ومولاه.
Allahumma salli wa sallim.
وأستجيده به هداية لسلك سبل العاذهة الجاهلية
Sallallahu alayhi.
وحفظا من الخوايات في خطوة الخطوة وخطوة.
Allahumma salli wa sallim.
وأنشر من قصة المولد النبوي بردا حسانا عبقريا نظيما من النسب الشريف كدا تخلى المسامع بغلا.
Allahumma salli wa sallim.
وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية فإنه لا حول ولا quwwata illa billahi.
Maulidi atir.
Atirillahi ma kabrahul karima biarfi shadhi min salati wa taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mama yetu Zainabu Mnene popote alipo asogee mbele ya mimbari. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasulil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa, amma ba'd. Na ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi, nuru ala nuru Muhammad. Ndugu zangu wa mama wa Kiislamu, hakika nyinyi mmehadhiri kwenye shule yetu, tunashukuru sana. Kwanza maudhui yangu ya leo niliosimamia hapa mimi nitaanzia pale aliposema Mwenyezi Mungu mtukufu. Kala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, kuli bifadhilillahi wa birahmati, sema ewe Muhammad kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na rehma za Mwenyezi Mungu. Fabidhalika, na kwa mawili hayo, faliyafurahu, furahieni, wa huwa khairu mimma yajmauna, ni bora kuliko yote mnaye yakusanyikia.
Asaliwa Mtume.
Allahumma salli wa sallim. Ndugu zangu wa mama wa Kiislamu, haya tunayoyakusanyikia ni bora zaidi, kwa sababu haya yote ni Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, ewe Mtume, waambie umma wako haya mnayokusanyikia ni mabora kuliko mengine. Nuru ala nuru Muhammad. Akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, wama arsalna illa rahmatan lil alamin, hatukukutimiliza wewe e Bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ila ni rehma kwa viumbe vyote. Asalio Bwana Mtume. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allah jamaa mlokusanyika hapa kwetu kijijini,
Aswaliwe Mtume.
poleni na safari ya kutoka mbali. Allah, poleni na safari ya kutoka mbali. Allah, haya haya, Allah, haya haya, karibuni tuyasome haya maulidi ya uzawa wake Mtume. Allah, karibuni tuyasome haya maulidi ya uzawa wake Mtume. Nuru ala nuru Muhammad.
Aswaliwe Mtume.
Allahumma salli wa sallim. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Asogee mbele Mama Muzdalfa.
Popote alipo Mama Muzdalfa. Mama Muzdalfa Haji. Sallallahu ala Muhammad. Wa Maka wa Madina. Ni nani huyo? Tumsalie. Allahumma salli wa sallim alayhi.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ama baada ya kutoa tahmidi hii ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma, naye si mwingineo ni kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimesimama mbele yenu kwa heshima kuu na taadhima. Nitazungumza machache atakayonijalia Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na yale aliyonifundisha ustadhi wangu. Mtume Muhammad anasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ula, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa kutokana na lile alilolichunga. Ni mchunga wa huwa mas'ula, na yeye pia ataulizwa an ra'iyati, kutokana na uchunga wake. Warajulu ra'i, na mwanaume ni mchunga, wa huwa mas'ula, na yeye ataulizwa an ra'iyati, kutokana na uchunga wake. Walmar'atu ra'i, na mwanamke ni mchunga, wa huwa mas'ula, na yeye ataulizwa an ra'iyati, kutokana na uchunga wake. Ndugu zangu wa Kiislamu, ndugu zangu wa kina mama, tutambue sisi sote ni wachunga na kila mmoja wetu ataulizwa. Wewe utaulizwa ulichokichunga katika hii dunia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aswaliwe Bwana Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Walhadimu rai, na mfanyakazi aliyokuwa ndani kwako ni mchunga, wa huwa masuulu, na yeye ataulizwa an raiyati, kutokana na uchunga wake.
Aswaliwe Bwana Mtume Muhammad.
Mfanyakazi huyu uliyemweka ndani, aliyekuwa anakufanyia kazi zako, anachunga mbuzi, anakuoshea vyombo, naye pia atambue atakuja kuulizwa kutokana na uchunga wake katika nyumba yako. Walhadimu rai, na watoto wetu ni wachunga, wa huwa masuula, na wao wataulizwa an raiyati, kutokana na uchunga wao, fi baiti zaujihi, katika nyumba za wazazi wao, katika nyumba zao. Aswaliwe Bwana Mtume Muhammad. Mtume Muhammad anamalizia kwa kusema fakullukum rai wa kullukum mas'ula, kila mmoja wetu ni mchunga na kila mmoja atakuja kuulizwa an raiyati, kutokana na uchunga wake. Kwa haya machache nasema wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Sasa hivi ni zamu ya kina Swaiba.
Alhamdulillahi haka hamdi wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabi wa ala alihi wa ashabihi min ba'dihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumesimama mbele yenu kwa heshima kuu na taadhima, tunataka kuwasomea sin swali.
Hal yajuzu muslim ayashtara dawat au airi bithamani rais wa baada irtifai saraha ya bewa bisamani ali? Je, kuna juzu kwa Muislamu kununua dola au isiyokuwa dola kwa thamani ya rais na baada ya hapo bidhaa ile aiuze kwa bei ya juu? Aljawab, la haraja fi dhalika idha ishtara dawarat au ay amilat ahir wa hifdhuha indahu thumma bahiha ba'da dhalika idha artafa tharaha fala ba'sa bidhalika lakin yashtariha yadan biyadin la nasati. Hapana vibaya katika hilo akinunua dola au kazi nyingine na akazihifadhi mbele zake kisha akaja kuziuza. Baada ya hapo itakapopanda thamani bidhaa yake, hapana vibaya katika hilo, lakini anunue mkono kwa mkono basi na kuzidi. Ana talmiz, mimi ni mwanafunzi almutaalim, najifundisha elimu fi madrasatu Ali Badawi Soya Lusangi wa ustadhi na ustadhi wangu Muhammad ibn Eid wa ismi na jina langu Swaiba binti Adam. Ana talmiz, mimi ni mwanafunzi almutaalim, najifundisha elimu fi madrasatu Ali Badawi Soya Lusangi wa ustazi na ustazi wangu Muhammad ibn Eid wa ismi na jina langu Zarina binti Hussein. Hadha wallahu waliyun tawfik, wassalamu ala man tabal huda.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Tunamkaribisha Mama Rehema popote alipo. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi, ama baad. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema, naye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimwendee juu lake. Man kana yu'minu billahi, yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na akaiamini siku ya mwisho, falyakalu khairi, ni aseme jambo la kheri. Ndugu zanguni wa Kiislamu, yani popote ulipo ukimwamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, unatakiwa uwe unazungumza jambo la kheri.
Aswaliwe Mtume.
Allahumma salli wa sallim. Akaendelea kusema au liyasmutu, au unyamaze. Yani ukiona umeshindwa kuongea na mwenzako jambo zuri, unataka kunena jambo baya, unyamaze. Wa haki Mtume. Akaendelea kusema man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, falyafrahu jaruhu, na amtukuze jirani yake. Mtu anakaa sasa hivi na jirani anamuona kama mtu wa huko. Jirani unatakiwa umtukuze. Asubuhi uende, jirani yangu vipi, umeamka? Akikwambia naam, nimeamka. We vipi hapo kwenu, umeamka salama? Na wewe unaitikia sawa, wameamka salama. Wa haki Mtume. Hivyo ndivyo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Si asubuhi unaamka unaondoka, hujui hata jirani ameishije, ameamkaje. Unafika huko kama ni Mwelanji au Chandama, unaambiwa ha, pale kwenu mbona jirani yako kafariki? Unasema ah, jamani nanadi. Sio vizuri, unatakiwa unamjulia jirani hali kwanza ndio uondoke. Wa haki Mtume.
Akaendelea kusema waman kana yu'minu billahi, yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, faliyafrahu dhaifuhu, umtukuze mgeni. Ni kama hivi wageni, karibuni jamani, wageni wote karibuni hapa uwanjani kwetu, karibuni na karibuni tena. Ndo hapo ndo kumtukuza mgeni. Au huko nyumbani kwako mgeni amekuja, unamwambia tu karibu, unamsogezea kiti kama kule, afu hata humsogelei, umjulia hali. Vile sio vizuri, mgeni unatakiwa umtukuze, unamjulia hali. Jamani, huku utokako kuko salama? Allahumma salli wa sallim alayhi. Atakuitikia. Mpaka hapo nitasema wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Karibu dada yangu Mama Abduli Muhale, na wewe ujivinjari na uwanja huu. Sallallahu ala Muhammad. Wa Maka wa Madina asaliwe. Sallu ala Sayyidina Muhammadin Nabii.
Nimesimamishwa kiama, nitasema mimi mbele ya Allah. Nimesimamishwa kiama, nitasema nini mbele ya Allah? Kuswali hatuswali, na zaka hatutoi, sadaka hatutoi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahil majid wassalatu wassalamu ala ashrafil hamid ar-rasulil mumajjad Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi zawil izzil muabbad wa ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimesimama mbele yenu kwa heshima kuu na taadhima, na nataka kuwasomeeni hadithi. Kala Abu Bakari Sidiki radhiallahu anhu, amesema Abu Bakari radha Mwenyezi Mungu zimwendee juu lake, man anfaka dirham, yoyote mwenye kutoa dirham moja ala qiraati maulidin nabii sallallahu alayhi wasallam. Wakala radhiyallahu Umar, na akasema radha Mwenyezi Mungu Umar, man adhama maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuadhimisha maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakad ahya alislam, hakika ameuhisha Uislamu. Waqala Umar, waqala Uthman radhiyallahu anhu, na akasema Uthman radha Mwenyezi Mungu zimwendee juu lake, man anfaka dirham, yeyote mwenye kutoa dirham moja ala qiraati maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kusoma maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakaannama shahida uzwati Badr wa Hunaini, ni kana kwamba ameshuhudilia vita vya uzwati Badr wa Hunaini. Wakala Ali radhiyallahu anhu, na akasema Ali radha Mwenyezi Mungu zimwendee juu lake, Wa karama Allahu wajhahu, na Mwenyezi Mungu autakase uso wake. Man adhama maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuadhimisha maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakana sababu, na ikawa ndo sababu likiraatihi, ya kusomwa kwake, la yakhruju minna fi dunia, hatotolewa mtu huyo katika hii dunia, illa bil iman, isipokuwa kwa iman. Wa yadkhulu fil jannati, na ataingia mtu huyo peponi, bighairi hisabi, pasina kuhesabiwa. Ndugu zangu, tuwe ni wenye kutoa, tuwe na mioyo safi ya kutoa, kwani maswahaba wamesadikisha haya yote tunayoyafanya, kwani kuna ujira kufanya kutoa sadaka kwa ajili ya Bwana Mtume, kwa ajili ya kusoma maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanapopita kuchangisha, jamani, msikatae kutoa japokuwa ni kidogo. Anasema Abubakar, ukitoa dirham moja, yani unaingia naye pamoja katika janna.
Aswaliwe Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Na amesema Aliyu, ukitoa dirham moja na ukaadhimisha maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaingia peponi pasina kuhesabiwa. Wal afwa minkum wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu ala Muhammad. Asogee hapa Mama Omari. Mama Omari asogee mbele. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
Alayhi wasallam. Alhamdulillahil majid wassalatu wassalamu ala afdhalul hamid ar-rasulil mumajjad Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi min ba'd dhawil izil mu'abbad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, nimesimama mbele yenu kwa heshima kuu na taadhima. Nataka kuwasomea hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimwendee juu lake. Al-ilm, elimu, ayatul Islam, ni uhai wa Islam, wa imadul iman, na ni nguzo ya iman. Wa man alama ilma, na yeyote mwenye kujifundisha elimu, atama Allahu ajrahu, Mwenyezi Mungu anamtimizia ujira wake. Wa man taallama, na yeyote mwenye kujifundisha, faamilu allamahu Allahu, na akajua elimu ya Mwenyezi Mungu, ma lam ya'lam, na yale asiyoyajua. Rawahu Abu Sheikh, hadithi hii imepokelewa na Imamu Abu Sheikh. Ana Tarmiz almutaalim fi madrasati Ali Badawi Soya Lusang, wa ustadhi na ustadhi wangu Muhammad ibn Eid. Hadha waliullah, hadha waliullah tawfiq, wassalamu ala man taba alhuda.
Alhabibu Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sallallahu ala Muhammad. Asogee kwenye kinara Malima Twaiba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tahiyatun lakum min Allahi ta'ala wa rabatul islamu tayyiba uhayyikum biha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil akhyar wa miftahi babil yasar Sayyidina Muhammad al-Mukhtar wa ala alihi al-azhar wa sahbihi al-akhyar adada ni'amillahi wa afudhu alihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir al-amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waqaftahu amamakum, nimesimama mbele yenu nyinyi. Nimesimama mbele yenu nyinyi. Sa'aridhu alaykum madat at-ta'lim libanat, nitawasomea juu yenu juu ya mada ya mafunzo ya wanawake. Atatu zaujaha, kuwatwi waume zenu. Yastami'una, basi nisikilizeni. Abdau, naanza. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, fasaliati kani tatu, wanawake wazuri ni wenye kuwatwi waume zao, wanawake wazuri ni wenye kuwatwi waume zao. Wakala Nabii sallallahu alaihi wasallam, kasema Bwana Mtume rehma na amani zimwendee juu lake, ayyuma murat, ni yupi mwanamke, matatu wa zaujuha, amekufa mume wake, anha ridha, hali ya kuwa ana radhi naye, dakhalatil jannat, ataingia peponi mwanamke huyo. Rawahu Tirmidhi ibn Majah wa hakimu anni Umu Salama, hadithi iliyopokelewa na Imam Tirmidhi ibn Majah hakimu kutoka kwa Umu Salama. Faqala Nabii sallallahu alaihi wasallama, alisema Bwana Mtume rehma na amani zimwendee juu lake, iza salati almurati, pindi atakaposwali mwanamke, wasaumu shaharana, akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wahifadhat farjaha, na akahifadhi mwili wake, wa atatu zaujaha, na akamtii mume wake, kila laha, anasema dakhalatil jannat, ataingia peponi mwanamke huyo, min ayi abwabil jannati shi'it. Sallu ala rasulillah. Rawahu Imam Ahmad, hadithi iliyopokelewa na Imam Ahmad. Wajaat murati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mwanamke mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Faqalat ya Rasulullah, akasema mwanamke huyo, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, anna wafidatu nisai ilaika, mimi ni miongoni mwa wanawake wenye kutaka faida, hadha aljihadi, kutokana na jihadi. Kataba Allahu ala rijali, ameandika Mwenyezi Mungu, ameandika Mwenyezi Mungu kutokamana na wanaume. Fa anna yusibu jurhu wa in katulu, hakika wakipata majeraha na wakauliwa, kana ahya inda rabbihim yurzukuna, wanakuwa hai mbele ya Mwenyezi Mungu na wanaruzukiwa. Wa nahnu maashara nisai, na je sisi wanawake, nakumu alaikum fama lana min dhalika, tunawasimamia hawa wanawake, tuna nini sisi kutokana na hilo? Faqala Nabii sallallahu alaihi wasallam, akasema Bwana Mtume rehma na amani zimwendee juu lake, abli malakiyati minisai, wafikishie kutokamana na kongamano la wanawake, anna tatu zaujake, kuwatia waume zao, waitirafa bihakihi ya adilu, na wakatekeleza kwa haki na uadilifu. Dhalika wa kalilu min kunna ma yafal, kwa hilo ni wanawake wachache wenye kufanya hivyo. Wakala Sayyiduna Ali karamallahu wajhahu, kasema Sayyidina Ali Mwenyezi Mungu autukuze uso wake, sharru khisali rijali, msharo mambo ya wanaume, khairu khisali nisai, ni heri katika mambo ya wanawake. Albuhulu, kwa bakhili, wazuhu na kiburi, waljubu na kujiona. Fa inal murata idha kanat baghila, pindi mwanamke atakapokuwa bakhili, hafizat malaha wa mala zawjaha, atahifadhi mali yake na mali ya mume wake. Wa idha kanat madhuwat, na pindi mwanamke atakapokuwa mlaini, astankafatu antikalima kulli ahadi bikalimi muribi, atazuiliwa kuzungumza na kila moja kwa maneno laini. Wa idha kanat jabanat, na pindi atakapokuwa mwepesi, farkat min kulli shay'in, atazuiliwa kila kitu chochote. Falamma takharuju min baitiha, na atazuiliwa kutoka katika nyumba yake. Wa atkat mawadhi ya tuma, na akaenda sehemu za kutuhumiwa, khiyafati min zawjaha, kwa kumwogopa mume wake,
Nuru ala nuru Muhammad.
kwa kumwogopa mume wake. Wayanbail murati, anatakiwa mwanamke alichojaliwa mume basi unakibidi ukishukuru, ulichokihitaji basi kakipata kidogo basi kipokee kwa mikono yako.
Anasema wala ntaharjumi wala ntasumu nafal illa biidhni, na asifunge sunna isipokuwa kwa idhini ya mume wake. Ile sunna aliyokokoteza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, basi ile inakuhitaji wewe upate idhini kutoka kwa mume ili uifunge. Wala ntaharuju min baitiha illa biizni, wala asifunge wala asitoke nje. Wala ntaharuju min baitiha illa biizni, wala asitoke katika nyumba isipokuwa kwa idhini ya mume wake. Fa inna harajat bihairi izni zawjaha, basi akitoka pasina idhini ya mume wake, lanatul malaika, wanamlani malaika. Lanatul malaika, wanamlaani. Lanatul malaika, wanamlani malaika hata tarjihi, mpaka atakaporudi. Ukitoka bila idhini ya mumeo, utoka hujamba ruhusa, basi malaika wanakulani hata tarjihi, mpaka utakaporudi. Ana talmidhun, mimi ni mwanafunzi, ataallama fi madrasati Ali Badawi Soe Lusangi, najifunza haya kutoka katika madrasatu Ali Badawi Soe Lusangi, tahta alhidhanati alustaz Muhammad ibn Eid, chini ya uongozi wa ustazi wangu Muhammad ibn Eid. Hadha wallahu waliyun tawfiq wassalam. Hadha wallahu waliyun tawfiq wassalamu ala man taba alhuda.
Alhamdulillah, alhamdulillah zil jalal wa sharihil harami wal halal, thumma salatu llahi ma'a salam ala nabiyil mustafa intiham Muhammadil hadi min adh-dhal wa hafizal sahabi wa khairi al amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimesimama mbele yenu kwa heshima kuu na taadhima. Nataka kuwasomea taalimul banat, mafunzo kwa wanawake. Abdau naanza. Wakala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, liyastaghfir almurad, anatakiwa msamaha mwanamke, mtui hati zaujiha, na mwenye kumtui mume wake, atwayu, na ndege, fil hawai, walio angani, walhitanu, na samaki, fil mai, na maji, wal malaika, na malaika, wanas ajmain, fi samai, katika mbingu. Madamat, madamu, fi razi ya zaujiha, hakuwa na radhi na mume wake. Wa ayyuma murad, ni yupi mwanamke, hasat zaujiha, amemwasi mume wake, fa alaiha, ni juu yake mwanamke, laanatullah, amelaaniwa na Mwenyezi Mungu, wal malaikat, na malaika, wannas ajmain, na watu wote. Wa ayyuma murad, ni yupi mwanamke, kalhat, amemkunjia, fi razi ya zaujiha, uso mume wake, fahia, mwanamke huyo, fi saktillah, amekasirikiwa na Mwenyezi Mungu, illa antadhahikat, mpaka atakapomchekesha.
Aswaliwe Mtume.
Watastarudhiyat, na amrizie. Wakala Aisha, alisema Saidatu Aisha radhiallahu anha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee juu lake, ya maashara nisai, enye kongamano la wanawake, lau taalamun, lau mngelijua, bihaka azwajikun, haki za wanaume zenu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alaikunna, ni juu yake mwanamke, la jaalatil murad, angejalia kila mwanamke, min kunna, miongoni mwenu, tamsahul hubarak, basi angefuta mavumbi, min kadda min zawjiha, katika nyayo za mume wako, bihurra wajihiha, tena kwa uso furaha. Anna talmidh, mimi ni mwanafunzi, almutaallim, najifundisha elimu, fi madrasati Ali Badawi Soya Lusangi, wa ustazihi, na ustazi wangu Muhammad ibn Eid, wa ismi, na jina langu Saum binti Eid. Hadha wallahu waliyun tawfiq, wassalamu ala man ittaba.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri
Wahlul uqdatan min lisan yafqahu qawli.
Tahiyatan lakum min Allahi ta'ala wa arbatul islamu tayyiba uhayikum biha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakafta amamakum, tumesimama mbele yenu. Saridha alaikum maddatun ta'limul banat, tutasomeni nyinyi mada ya taalimul banat, mafunzo kwa wanawake. Taatul zawjiha, kuwatii waume zao. Fastami'un, basi sikilizeni. Abdau, naanza. Wakala Ali, na alisema Said Ali. Wakala Ali, na alisema Said Ali, karamallahu wajhahu, Mwenyezi Mungu ameutukuza uso wake. Dakhalatu ana wa Fatuma, aliingia yeye na Fatuma, ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa Bwana Mtume rehma na amani zimwendee juu lake. Fawajadinahu, na akamkuta Bwana Mtume yabuki, analia, bukaan shadid, analia kilio kikali. Fakultu, na akasema, fidaka abi, ukombozi wako ni baba yako, wa ummi, na mama yako.
Wakala Ali, akasema Ali, mallazi yabukika, ni kitu gani kinachokuliza?
Wakala nabii sallallahu alaihi wasallam, na akasema Bwana Mtume rehma na amani zimwendee juu lake. Ya Ali lailata usriya, ewe hali hakika nimepelekwa usiku, bihi ila samai, kwangu mimi mpaka mbinguni. Raaitu nisa, nimeona wanawake, min ummati wadhibuna, katika umma wangu wakiadhibiwa, bianwai ladhabihinna, kutokana na sampuli mbalimbali za adhabu. Raaitu lmurat, na nimeona mwanamke. Waraaitu lmurat, na nimeona mwanamke, muallakati bishariha, amefungwa nywele zake. Ya Ali dimauha, na unachemka ubongo wake. Waraaitu lmurat, na nimeona mwanamke, muallakati bilisaniha, amefungwa ulimi wake. Ya hamima yusabu fi halkiha, na ananyunyiziwa maji ya moto katika koo lake. Waraaitu lmurat, na nimeona mwanamke muallakat min shiddatin rijlaha, amefungwa miguu yake, illa thadiyaiha, mpaka kwenye matiti yake, wayadaha ila nasiyatiha, na mikono yake mpaka kichogoni mwake. Wakad salata Allahu alaiha, na hakika akapelekewa juu lake, alhayatu ala qarib, nge na nyoka. Waraaitu lmurat, na nimeona mwanamke, rasuha rasu hinzir, kichwa chake ni kichwa cha nguruwe, wa badanuha badanun himar, na mwili wake ni mwili wa punda. Wa alaiha alf alf min adhab, na juu yao na maelfu elfu ya adhabu. Waraaitu lmurat, na nimeona mwanamke, ala suratul qalb, zikaja juu yao adhabu hizo.
Fakala nabii sallallahu alaihi wasallam, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya bunaiha, ewe mtoto wangu, amma almuallakatu bishariha, ama yule ambaye alikuwa amefungwa nywele zake, fa innaha kanat, hakika alikuwa la nuatai shariha, alikuwa azifuniki nywele zake, minarijal, mbele wanaume. Wa amma almuallakatu bilisaniha, ama yule ambaye alikuwa amefungwa ulimi wake, fa innaha kanat, hakika alikuwa tuuzi zaujiha, akimuuzi mme wake. Wa amma almuallakatu bisadiyaiha, ama yule ambaye alikuwa amefungwa matiti yake, fa innaha kanat, hakika alikuwa la tuatai fi rashi zaujiha, alikuwa amtui mme wake katika tandiko. Wa amma allati, na ama yule ambaye kwamba shuddat rijlaha ila sadiyaiha, alikuwa amefungwa miguu yake pamoja na matiti yake, wayadaha ila nasiyatiha, na mikono yake pamoja na kisodo, na mikono yake mpaka kwenye kisogo. Wakad salta lahu alaiha, hakika amepelekewa mtu huyo alhayati wala aqarib, nge na nyoka. La tahta fa innaha kanat, hakika alikuwa la tahtasulu min aljanabati wal haid, alikuwa aogi janaba na hedhi. Watastaizu bisalat, na alikuwa akipuuzia swala. Wa amma allati, na ama yule ambaye kwamba Rasuha rasu inzir, alikuwa na kichwa cha nguruwe. Wabadanuha badanu imar, na mwili wake ni mwili wa punda. Fa innaha kanat, hakika alikuwa mananat, akishombekeza, mananatu kadhabat, akisema uongo. Wa amma allati, na ama yule ambaye kwamba ala suratul kalb, na sura yake ni ya mbwa. Wanaru tadkhulu fiha, na anaingiziwa moto katika mdomo wake. Watakhruju min duburiha, na unatokea katika sehemu zake za siri. Fa innaha kanat, hakika alikuwa mananat, akishombekeza, mananatu hasad, akishombekeza hasadi,
Asaliwe Mtume.
akishombekeza hasadi. Waya bunayya, ewe mtoto wangu, lwailu lmurad, elewao wanawake, na naswa zaujiha, wenye kuwauzi waume wake. Anna talmiz, mimi ni mwanafunzi, almutaallimati fi madrasati Ali Badawi Soya Lusangi, wa ustazi, na ustazi wangu Muhammad ibn Eid, wa ismi, na jina langu Jaharia binti Muhammad.
Anna talmidh, mimi ni mwanafunzi almutaallimat fi madrasati Ali Badawi Soya Lusangi, najifunza haya katika madrasatu Ali Badawi Soya Lusangi tahta hidhanati alustadh, chini ya uongozi wa ustadhi wangu Muhammad ibn Eid, wa ismi, na jina langu Hunaida binti Eid. Hadha wallahu waliyun tawfik, wassalamu ala man taba alhuda.
Hadha wallahu waliyu
Alhamdulillahi hakka hamdi wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin nabii wa ala alihi wa suhabi min ba'di, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimesimama mbele yenu kwa heshima kuna taadhimu. Nataka kuwasomea hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee juu lake. Iyakum wadhann, jitahadharisheni kuwa na dhana mbaya. Fa inna dhanna, hakika dhana mbaya, akdhabul hadith, ni habari ya uongo sana. Rawahu Buhari wa Muslim, hadithi imepokelewa na Imam Buhari wa Muslim. Ana talmiz, mimi mwanafunzi, almutaalim, najifundisha elimu, fi marsad Ali Badawi Soel Sang, wa ustazi, na ustazi wangu Muhammad ibn Eid, wa ismi, na jina langu Msalama binti Sharif. Hadha wallahu waliyu tawfik, wassalamu ala man taba alhuda.
Alhamdulillahi almajid wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin nabii wa ala alihi wa ashabihi min ba'dihi amma ba'd.
Niondoe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtekea rehema kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimesimama mbele yenu kwa heshima kuu na taadhima. Nataka kuwasomea lugha tuliarabia, lugha ya Kiarabu. Sharun tisheti, kofiatun kofia, izarun msuli, nalun viatu aina ya ndara, baitun nyumba, madrasatun madrasa, madun chuo kikuu cha kizungu au college, masjidun msikiti, jamiatun msikiti wa Ijumaa. Ana talmiz, mimi ni mwanafunzi, almutaalim, najifundisha elimu, fi madrasatu Ali Badawi Soe Lusangi, wa ustazi, na ustazi wangu Muhammad ibn Eid, wa ismi, na jina langu Saumu binti Amir. Hadha wallahu walihun taufik, wassalamu ala man taba lihuda.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Alhamdulillah, alhamdulillah haka hamdi wassalatu wassalam ala sayidina Muhammadin nabi wa ala alihi wa sahbihi min ba'dihi amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nimesimama mbele yenu kwa heshima kuu na taadhima. Nataka kuwasomea nguzo za Kiislamu. Arkanul Islam hamsat, nguzo za Kiislamu ni tano. Al-awwal, nguzo ya kwanza, ashahadatu an la ilaha illa Allah, nashuhudilia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammadan Rasulullah, na hakika Muhammad ndiyo mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Athani, na ya pili, ikamu salat, ni kusimamisha swala. Athanith, na ya tatu, iktau zakat, na kutoa zaka. Arabi, na ya nne, somo Ramadhan, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ahamis, na ya nne, Ahamis, na ya nne, Hajjul Bait, ni kwenda kuhiji katika nyumba tukufu. Liman istata, kwa mwenye uwezo. Ana talmiz, mimi ni mwanafunzi. Almutaalli, najifundisha elimu. Fi madrasatu Ali Badawi Soya Lusaki, wa ustadhihi, na ustazi wangu Muhammad ibn Eid, wa ismi, na jina langu Nusaiba binti Sharif. Hadha wallahu waliyun tawfiq. Assalamu ala man taba lihuda.
Alhamdulillah akahamdi wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabii wa ala alihi washabi min ba'di amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Nimesimama mbele yenu, nataka kuwasomea dua ya kuingia nyumbani. Bismillahi warajna, bismillahi harajna, warabana tawalkalta tawalkalta wala ula wala kwata ila bilahi lialia lidhamin. Ana talmin, mimi ni mwanafunzi almutaalim, najifundisha elimu fi madrasatu Ali Badawi Soya Lusaki, wa ustazi, na ustazi wangu Muhammad ibn Eid, wa ismi, na jina langu Fauzatu binti Majid. Hadha ali taawun tawfiq. Assalamu ala man tabal huda.
Alhamdulillahi haka hamdi wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadi nabii wa ala alihi wa sahbihi min ba'dihi amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nimesimama mbele yenu kwa heshima kuu na taadhima. Nataka kuwasomea hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee juu lake. Al-insanu, wema, anta abdulaha, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, kaannaka tarau, kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarau, kama wewe hamuoni, fa innahu, hakika yeye, yaraka, anakuona.
Ana Tanwis, mimi ni mwanafunzi alimtaalim, najifundisha elimu fi madrasa Libada Isoya Lusangi. Ustazi na ustazi wangu Muhammad ibn Eid, wa ismi na jina langu Nusrat bint Al-Shabi. Hadha wallahu waliyu tawfiq. Assalamu ala man taba lihuda.
Wa alaikum salam.
Alhabibu Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Sallu ala rasulillah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Man talaba alilmu lilmaad faza bifadli min arrishad faya ghusrana talibihi
Shika mbili.
linaili fadli min alibad. Alhabibu Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asio saka tu.
Alhamdulillah.
Mimi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida. Sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ba'd, amma ba'd. Tabalaka ya Muhammad, tabalaka ya Muhammad, maangamivu ni kwako wewe ya Muhammad. Alhadha jamaatana, ni kwa hili umemzuilia hapa Alhabibu Muhammad.
Nuru ala nuru Muhammad. Allahumma salli.
Fa anzala Allah, Allah subhanahu wa ta'ala akashusha fi hakati, katika haki, surati Lahab, katika surati Lahab, tabbat yada abi lahabi wa tabba, imeangamia mikono ya Abu Lahabi pamoja na yeye pia. Mpaka hapa nitasema wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhabibu Muhammad.
Mtume Muhammad baina katifaini Rasulillah, bega la Mtume anayo alama Mtume Muhammad
Maisha ya duniani tubaini maisha bora ya huko aherani. Tukanya mazuri sana ili tukahifadhiwe pepo ya hayana thamani. Maisha ya duniani hayana thamani, maisha ya duniani tukaye tubaini maisha bora ya huko aherani. Tufanye mazuri sana ili tukahifadhiwe peponi. Na thamani maisha ya duniani, Allah Allah, ni maisha ya duniani. Tukaye tubaini maisha bora ya huko aherani. Tufanye mazuri sana ili tukahifadhiwe peponi. Mani maisha ya duniani hayana thamani, maisha ya duniani changanya. Kaya tubaini maisha bora ya huko aherani. Tufanye mazuri sana ili tukahifadhiwe peponi. Jaka jamani paitu ulo chini ya mwanga wa dunia, na ahera unajibebesha dunia. Pamoja ulo chini ya mwanga wa dunia, unajiacha ahera unajibebesha dunia. Yangu tunapita mjia siweze kuziachia, yana thamani maisha ya duniani, hayana thamani maisha ya duniani. Tukaye tubaini maisha bora ya huko aherani. Tufanye mazuri sana ili tukahifadhi peponi. Wataki kuwasaidia dunia wataki kuwasaidia ya dunia ya dunia na thamani maisha ya duniani hayana thamani, maisha ya duniani. Tukaya tubaini maisha bora ya kwa herani. Tufanye mazuri sana ili tukahifadhiwe peponi. Hayana.
Asali Bwana Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.